Oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu na tumsifu. No. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Msidanganyike, kwani Mungu yeye hadhihakiwi. Kwa chochote apandacho mtu ndicho katika Roho atavuna uzima wa milele.
Uzima wa
Mfanye hukumu za kweli, wala msihukumu ovyo ovyo. Hata mtu amuone ndugu yake rehema na huruma, maana yeye apandaye kwa mwili atavuna.
Basi wanakwaya mpokee mgeni rasmi. Wanakwaya mpokee mgeni rasmi na msafara wake, karibu sana.
Sawa, nzuri sana.
Kuwalisha watu 5,000 wakashiba. Mikate mitano, samaki wawili, kwa uwezo wake wa kimungu, idadi ya watu 5,000 wakashiba.
Sasa ndugu,
unataka miujiza gani ili uweze kutuamini kwamba yeye ni mwenye uwezo wa kimungu?
Tuambie,
unataka tuhubiri vipi ili uweze kutuamini kwamba Yesu ndiye tabibu wa roho zetu? Kulipokuwa jioni, wanafunzi wake Yesu walimwendea wakasema, tazama, mahali hapa ni nyikani.
Waage watu ili wakajinunulie wao chakula, sisi hatuna cha kuwapatia.
Hayo ni maajabu makubwa sana aliyoyafanya Bwana Yesu, kuwalisha watu 5,000 wakashiba. Mikate mitano, samaki wawili, kwa uwezo wake wa kimungu, idadi ya watu 5,000 wakashiba.
Sasa ndugu,
unataka miujiza gani ili
Hey! Yeah! Hey! Tusimame kuwapa ishara ya heshima. Hey! Hey! Yeah! Hey! Twende wanakwaya wangu, hatua ndefu ndefu, tukimbizane na muda. Twende. Hey! Hey! Dada yangu yuko mbele pale, nakwambia anaimba kwa hisia kweli kweli. Ukitoa hata 10,000 itapendeza zaidi. Wakati unacheza unaangalia na kamera yangu kidogo. Unatabasamu na chips kwa mbali.
Sisi sote ni wasafiri kwenye chombo kimoja, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri, nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi.
Go. Hey. Ni safi kabisa meza kuu.
Sisi sote ni wasafiri kwenye chombo kimoja, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri, nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi.
Mmeteta kitu kilicho halali na kinachokubalika kwa Mwenyezi Mungu. Asante mgeni rasmi. Safi kabisa. Wewe. Yes sir. Twende.
Yesu wangu, wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe mtetezi wa watu. Twahitaji neema yako Bwana, tuvushe bahari ya dunia hii yenye dhambi. Sisi sote ni wasafiri kwenye chombo kimoja, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri, nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Sisi sote ni wasafiri kwenye chombo kimoja, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri, nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Duniani kuna vikwazo vingi, bila wewe hatuwezi kuvuka. Twahitaji neema yako Bwana, kemea pepo wachafu na mizimu ya shetani. Sisi sote ni wasafiri kwenye chombo kimoja, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri,
Kwenye chombo kimoja.
Sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri. Nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Yesu wangu, wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe mtetezi wa watu. Twahitaji neema yako Bwana, tuvushe bahari ya dunia hii yenye dhambi. Sisi sote ni wasafiri, sisi sote tunaivuka mito na mabonde, tumejawa na ujasiri.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Bado mmepoa wageni waalikwa kwaya, mmepoa.
Nahodha wetu ni Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Sisi sote ni wasafiri
kwenye chombo kimoja.
Sisi sote tunaivuka mito na mabonde,
Asante DJ, asante. Asante wanakwaya wangu, sasa tulingane, tuangalie na hali ya hewa.
Subiri niwakumbusheni jambo lilo jema, Wakristo kweli tusikie vema kwa makini, we kijana, baba, mama, mtuelewe. Hebu sikia na kutekeleza, hebu sikia na kufanyia kazi. Kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na kukaa kifamilia, wakishirikishana matatizo yao na kuyatatua. Jumuiya zetu na ibada mbalimbali zimekuwa hasa ni za kina mama. Jumuiya nyingi zimejaa mama zetu. Familia gani zilizokosa baba?
Jumuiya gani hazina vijana? Familia gani zisizo na vijana? Tumewaachia hasa mama zetu, kusalisi kwa mama ni familia nzima.
Subiri niwakumbusheni jambo hilo jema, Wakristo kweli tusikie vema kwa makini, we kijana, baba, mama, mtuelewe. Hebu sikia na kutekeleza, hebu sikia.
Kazi kanisa litajengwa kwa familia zinazosali pamoja kwa upendo na
Asante, asante. Naomba mlezi wa timu hii, mlezi wa watoto, mlezi wa watoto karibu upokee zawadi.
Sikiliza ndugu yangu, Ninataka kuongea nawe, yahusu ufalme. Ufalme wake Mungu. Umejiandaa vipi? Mungu atakapokuchukua Huu ndio wakati wa kumrudia Mungu. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema.
Mara nyingi twajisahau,
Tena tunajiona wenye haki,
mrudia Mungu,
tutaangamia.
hofu ya Mungu hatuna tena.
Na maagizo yake hatutaki,
Mrudia Mungu,
tutaangamia. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema.
hiyo kazi uliyo nayo,
Funguni Mungu kakupatia,
mrudia Mungu,
tutaangamia.
hutaki hata kusali.
Eti kwa sababu hauna muda,
Mrudia Mungu.
tutaangamia. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema. Achana, Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, ndugu, kisikufanye kabisa ukajiona ni mwema. Iandae mbingu yako kwa kutenda mema.
Iandae mbingu yako kwa kutenda mema.
Achana,
Achana, achana kabisa na kiburi cha uzima, isikufanye kabisa ukajiona ni mwema.
ndugu, Iandae mbingu yako.
Asante kabisa, makofi na vigelegele kwao. Ningetamani sana muimbe.
Imba sifa za Mungu Mwenyezi, mtukuze yeye milele yote.
Imba sifa za Mungu Mwenyezi, mtukuze yeye milele yote.
Imba sifa za Bwana Mwenyezi na bahari, msifu Bwana kwa shangwe na furaha. Tangazeni uweza wake Mwenyezi Mungu milele na milele. Imba sifa zake Mungu Mwenyezi, Mungu mtawala wa vyote. Imba sifa zake Mungu Mwenyezi, Mungu mtawala wa vyote. Tangazeni uweza wake Mwenyezi Mungu milele na milele. Imba sifa zake Mungu Mwenyezi, Mungu mtawala wa vyote. Imba sifa zake Mungu Mwenyezi, Mungu mtawala wa vyote. Tangazeni uweza wake Mwenyezi Mungu milele na milele. Msifu kwa kinanda tena, msifu kwa kinubi, kwa zeze pia matari, msifuni Mungu milele. Msifu kwa kinanda tena, msifu kwa kinubi, kwa zeze pia matari, msifuni Mungu milele.
Imbeni sifa,
Imbeni sifa zake Mwenyezi, imbeni sifa zake Mwenyezi bila kukoma.
Imbeni sifa,
Imbeni sifa zake Mwenyezi, imbeni sifa zake Mwenyezi bila kukoma. Sifuni Bwana, sifuni milele. Sifuni Bwana, sifuni milele. Tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake, tukuzeni sifa zake Mwenyezi Mungu muumba vitu vyote. Tukuzeni sifa zake,
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa imekupendeza mbele zako tuwepo mahali hapa kwa ajili ya tukio hili kubwa muhimu. Tunajikabidhi kwako muda huu, uwe nasi. Tunajikabidhi kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria msaada wa daima, Bikira Maria malkia wa mitume, Bikira Maria chombo bora cha ibada, watakatifu somo zetu, watakatifu wote wa Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.